A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ndio imeteremka aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii imeteremka katika mwezi huu wa Shaaban, lakini ni maandalizi basi ya kukaribisha na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amekaa mahala amejiinamia. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhum waliona ile hali kwa Mtume, basi ikawa si kawaida kwao kumuona na ile hali. Wakamfata wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina? Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mbona tunakuona vile umehuzunika? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, ishtaqa qalbi ila ahbabi, leo nina huzuni nyingi na fikra nikiwawaza vipenzi vyangu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhum walitazamana kwa kauli hii ya Mtume kwamba ana fikra, anawawaza vipenzi vyake, kwani si sisi? Wakaulizana kwamba Mtume Muhammad ana watu wanawapenda zaidi kuliko sisi, ni kina nani hao? Basi wakamrejea pia wakamuuliza, awalasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi si vipenzi vyako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu tu. Walakin ahbabi, lakini vipenzi vyangu haswa hum qaumun, ni wale watu ambao man yaatuna min ba'di, watakaokuja baada yangu mimi, yu'minuna bi, watakuja kuniamini hao, wala yarauni, hali ya kuwa hawajawahi kuniona. Haulai ahbabi, hao haswa ndiyo vipenzi vyangu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji, lengo langu nini kukusomea hadithi hii? Lengo langu ni kuonyesha kwamba kila aliyesema la ilaha illa Allah hatupaswi kumdharau. Kila anayenyanyua mguu mosi mguu pili kwenda adhuhuri msikitini hatupaswi kumdharau, na wala mwenyewe pia asijidharau, kwa sababu amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa hajawahi kumuona. Narudia tena, aliyewahi kusema walau la ilaha illa Allah mara moja ana thamani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu walimuona Mtume hawakumwamini, wamekufa vibaya, wamekufa makafiri. Kuna watu walikaa naye wakaishi naye Mtume back to hivi hivi kwa hivi, mtaa huu na mtaa huu, lakini hawakumwamini. Mimi na wewe tumemwamini Rasuli bila hata kumuona ndotoni. Dalili kubwa ya sisi walau kuona dalili fulani ya daraja umefikia, walau umemuona Mtume ndotoni. Lakini sikazi wewe au mimi hatujawahi kumuona Mtume ndotoni, lakini tumemwamini kwa kusikiliza masemo yake, kwa kusikiliza habari zake kupitia vitabu ambavyo vimeshuka, sisi hatupo duniani. Basi wewe una thamani kwenye dini hii, usijidharau na wala usimdharau yoyote yule ambaye anasema la ilaha illa Allah. Sasa basi, kwa kuwa tuna heshima kubwa katika hili na kwa Mtume swalla sallam, tuna wajibu sisi kumuenzi Mtume siku ya Kiyama, tufufuliwe wengi peponi. Mtazamaji, kile ambacho kilikuwa kinampelekea Mtume kukuwaza kisije kikapita bure, Ifikie mahala Mtume ajivunie sisi kuwa wengi peponi. Ilinde imani yako hiyo, linda kalima yako ya la ilaha illallah, heshimu mipaka uliopewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Labda nikwambie kitu, hapa duniani hapa sisi ni wageni wa Allah. Naomba niongee na wewe kijana mwenzangu, niongee na wewe mzee wangu, niongee na wewe mama na wewe dada, kwa maneno ya kawaida kabisa, lakini lengo langu mimi na wewe tuienzi ile fikra ya Mtume alikuwa akituwaza kabla ya sisi kuja duniani. Mimi na wewe hapa duniani ni wageni. Kwa kuwa hapa ni wageni, wageni wa nani? Sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Hatujaja hapa kwa ujanja wetu. Hapa tumeletwa hapa. Yuko aliyetuweka katika hii ardhi, yuko aliyetuweka, naye ni Allah. Hakuna miongoni mwetu aliyekuja hapa duniani kwa mbinu ya baba yake au ya mama yake. Kila mtu anaamini wakati baba yako na baba yako na baba na mama yako wakiwa tu katika starehe zao, Mungu akatia shani yake, ndiyo ukapatikana wewe, ndiyo nikapatikana mimi. Siku ile wazee hawakupanga leo tumzae Athumani, leo tufanye mpango aje Jafar, leo aje Abubakari, leo aje fulani. Hakuna. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake tu, wakiwa katika mambo yao wakasema leo ni wape fulani, ni wape huyu, atakuwa msaidizi katika uzee wao, atakuwa mtu katika, itakuwa furaha ya macho yao. Kwa hivyo hakuna yoyote aliyepanga mbinu wewe uje hapa duniani, hakuna. Umekuja hapa, umeletwa. Kwa kuwa umeletwa, wewe ni mgeni hapa, yuko mwenyeji wako. Mwenyeji wako ni Allah. Kawaida unapokuwa mgeni wa mwenyeji wako, lazima uishi kwa mujibu, wa masharti na maelekezo ya mwenyeji wako, si ndio uungwana? Mahala kokote umeenda ukiwa kama mgeni, ni lazima uheshimu hayo mazingira ya mwenyeji wako, si ndio hivyo? Nikupe mfano tu hivi leo wewe utafurahi. Nikupe mfano, wewe utafurahi leo kwamba aje mgeni nyumbani kwako, alafu ile kufika tu yule mgeni mara kaingia kwenye friji kachukua soda kanywa, kachukua juisi kamimina, mara kaingia jikoni katoka na sinia la wali anakula, kajaza minyama anapiga, mara kaingia chumbani kwako kajilaza najipumzisha kidogo, au muda wa kulala nyinyi kalaleni tunaangalia TV, mimi bado nipo kidogo, mimi silalagi saa hizi. Mgeni huyu wewe utampenda, usitamwona mwehu, usitamwona mgeni huyu hafai, huyu mgeni gani wa staili gani? Mgeni lazima aheshimu utaratibu wa mwenyeji wake bwana, ndio mgeni sawasawa huyu. Hivyo basi na Allah pia, sisi hapa duniani wageni wa kwake, katuweka kwa muda, tunapita sisi. Lazima tuishi kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyeji wetu ambaye ni Allah. Sasa basi, kwa kuwa hali iko hivyo, Ramadhani inakuja, Ramadhani inakaribia. Mtume ametuwaza sisi kwamba ni vipenzi vyake, kawa tutangaza kwa masahaba. Ndugu yangu, chukua tahadhari basi, jiandae kuingia Ramadhani vizuri. Ingia katika Ramadhani hali ya kuwa moyo wako umejiandaa mapema kabisa kwamba wewe ni katika waja ambao unaheshimu maagizo ya mwenyeji wako. Na mwenyeji wetu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bwana, hasikumuumba binadamu wala jini hapa duniani kwa mambo mengine, la, nimewaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu tu. Ewe ndugu yangu mtazamaji, linda thamani yako kwa Mtume, ufe salama. Ishi kwa maagizo ya Allah, tumwabudu Mwenyezi Mungu ukweli kumwabudu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tufanye tauba, tujiandae kurudi kwa Allah, tujiandae kumpenda Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo Ramadhani inaingia. Kwa kuwa Ramadhani inafika, kuna wengine wataanza kuswali Ramadhani. Mimi sikukatishi tamaa na siruhusiwi kufanya hivyo, lakini andaa moyo wako, mwambie Allah, zimepita Ramadhani nyingi, mimi nilikuwa nikisali na kutoka Mola wangu, naomba Allah sasa nisaidie, nisimamie, wewe ndio muthabitil qulub, Wewe ndio unathibitisha mioyo hii. Thabbit qulubana ala dinik. Mwenyezi Mungu thibitisha nyoyo zetu katika dini yako Mola wetu mlezi. Mungu nisaidie nisimame imara. Sasa nisitoke katika ibada. Nikiingia nisitoke. Na wala wewe unaojifanya mwenyeji msikitini usije ukawadharau watu ambao wamekuja kusali Ramadhani. Usiwadharau, waombee dua bwana. Huwezi jua, unaweza wewe ulisimama miaka kibao msikitini, siku unafanya maasi mara moja unakufa kwenye maasi, unakwenda motoni. Na mwenzio aliyerejea juzi Ramadhani kusali, Mwenyezi Mungu akamsimamia akabaki hivyo, akafa akaenda peponi. Ndio. No, hizi ni nyoyo baba, zimeitwa, tumeitwa nafsi insan kwa sababu tunasahau, sasa tunaghafilika, tunatoka na kuingia. Maana kuna watu sasa hivi ikikaribia Ramadhani watu wakianza kuingia msikitini wanajifanyaga wao wenyeji, kazi yao kuwashangaa wenzao. Hey, mama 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 mama, na wewe kumbe Muislamu. Hey, mikeka leo itababuka msikitini. Mpaka anapiga makofi. Sio dini. Ukimuona mtu mfurahie, muombee dua. Tena muombee dua hata kwa siri ya Rabbi. Mshikilie kijana wake, kijana huyu alikuwa na bangi na kulewa, huyu leo kaja msikitini, Allah mshike, abaki. Muombe tena dua kwa siri, Mungu aone. Ukimuombea mtu jambo zuri, Mungu anakufanyia wewe na watoto wako kabla hayakumfanyia yule bwana. Muombee wala usidharau. Madamu ana la ilaha illa Allah, usimdharau. Na kanyanyua mguu wake kaja msikitini, usimdharau. Ndiyo. Kwa hivyo maandalizi tu yawe mazuri. Hivi sasa tufanye sadaka, tupende tuingie msikitini mapema, tujihimize kuswali jamaa tena safu za mbele. Bwana, tujitahidi kufanya amali nzuri, tutengeneze mahusiano bora na familia zetu na watu wetu na jamaa zetu na wazazi wetu. Lakini pamoja na hayo tujiandae kufanya tauba, lakini hayo pia tujiandae kufanya mazuri kuingia Ramadhani. Tusiingie vibaya mabwana. Kuna watu wanajiandaa mambo ya kuvunja jungu, sijui nini. Subhanal Malikil Quddus. Usimuasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuelekea kwenye jambo zuri. Hivi unaonaje kwamba unaanza kujipaka kinyesi alafu eti kwa sababu kesho kuna harusi? Hapana, usifanye hivyo. Ukiliekea jambo zuri, jiandae kuwa uzuri mapema. Usivunje jungu kufanya maasi, usifanye. Na yeyote atakayevunja jungu unajisababishia kwenda kujiharibia hiyo Ramadhani yenyewe. Unamuasi Mungu mara mwisho mwisho eti unaingia Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni makosa. Ewe ndugu yangu uliojiandaa kuvunja jungu, unanitazama muda huu, uliojiandaa kuvunja jungu, yani ukamwasi Mungu mara ya mwisho kwa ajili ya Ramadhani, chukua tahadhari, unakwenda kuiharibu Ramadhani yako yote. Hivyo basi andaa sasa hivi mazingira mazuri, fanya tauba, fanya istighfari, ingia mapema msikitini, fanya hivi, fanya hivi, toa sadaka, jihimize kufanya kheri, mwambie Mungu najiandaa kuingia Ramadhani, sio kwa kukuasi, kwa kufanya yaliyokuwa mazuri. Lakini kubwa, tuende kwa wazazi wetu tukaombe msamaha, tukae nao, tuanguke katika miguu yao inshallah, ili thamani yetu iendelee kuwa nzuri mbele ya Mtume siku ya Kiyama. Namalizia hadithi ya Mtume. Mtume salama anasema siku moja, nakupa habari wewe vile vile usijidharau. Siku moja Mtume anatoa khutba ya Ijumaa sallallahu alayhi wasallam, akasema tuba liman raani wa amana bi, watapata daraja ya juu peponi wale watu ambao waliniamini wakanifuata. Lakini akarejea tena Mtume akasema thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imam Ahmad anasema Mtume alirejea mara saba, liman amana bi wa lam yarauni, watapata daraja ya juu peponi mara saba zaidi watu ambao wameniamini hali ya kuwa hawajawahi kuniona. Unaonaje raha siku ya Kiyama ukanywe supu na Bwana Mtume swalla sallam, kwa sababu umemwamini ukaacha maasi ukafanya kheri, hali ya kuwa hujawahi kumuona hata kwenye njozi ya usingizini. Lakini la mwisho, tujiandae kwa ajili ya haji. Ndugu zangu, hija imedharaulika.
Wa Afrika tumedharau hija, hatujaipa kipaumbele hija. Watu wengi wana fedha, wana mali, kwenda hija hawataki. Nikwambie kitu brother, hija inafungua riziki, hija inafungua mipango, hija inaboresha maisha, hija inafuta madhambi. Kuna mtu mmoja aliuza nyumba yake mwaka juzi, akaenda Maka, watu walimcheka bwana, lakini ameenda hija, sasa hivi ana nyumba huko kwetu mpaka watu wanamshangaa. Hija bwana, kule ndio makao makuu. Angalia leo takwimu Tanzania bara, sijui watu wangapi sijui ndio wanakwenda Maka, lakini Zanzibar karibuni imeorodheshwa karibuni watu 200,000 wanakwenda, wanaruhusiwa kwenda Maka. Sisi kidogo kabisa huko, kwa sababu watu wa bara wengi hatujaweka thamani ya haji. Ndugu yangu mfanye biashara, siri ya mafanikio kwenye hija ni kubwa, na insha Allah ukijaliwa, fanya mipango safari hii, usafiri mapema na ujiandikishe mapema, kwa sababu utaratibu umebadilika huko kwa wenzetu wa Arabu. Na mimi binafsi inshallah nikijaliwa tutakuwa sote inshallah. Anayependa kusafiri pamoja nami nitafute tusafiri pamoja na taasisi moja inshallah, mambo yatakuwa mazuri. Twendeni Maka. Namalizia, kuna bwana mmoja tuliona clip yake kule Maka anaomba hela. Napenda kuirudia hii kwa sababu inajifunza kitu. Mwamba yuko Al-Kaaba, ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, ya Rabbi. Jamaa analilia hela, anamwomba Mungu ampe hela. Sasa watu wanamwambia wewe omba pepo. Unaombaje hela? Omba pepo. Akamwambia niacheni, ya Rabbi fulus. Pepo nitaomba hata mwakani. Fulus, ya Rabbi fulus. Watu walimuona mzembe. Wallahi nimeona klipu moja, yule jamaa wa Arabu anamhoji, sasa hivi anakwenda Maka kila mwaka, ana hela hatari. Kwa nini? Aliomba hela, anajua akishapata hela huko Maka ataenda mara nyingi. Sasa hiyo jamaa anawaambia Waarabu, nimeomba hela, ni Mungu amenipa nyingi huko kwetu Nigeria, nina hela nyingi. Sasa hivi naomba pepo, sina wasiwasi. Maka twendeni haji. Mipango yetu yote tunakwenda kuifungua huko. Kuna sehemu karibuni 9 ambazo ni maalum kwa ajili amakinul hijaba, sehemu maalum zile za kujibiwa dua zile, ukizipata zile hakuna gumu ardhini wala mbinguni. Twendeni hija inshallah. Shukran wa jazakallahu khair. Nasema leo naishia hapa. Wallahu wali tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.